Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, katika mahusiano ya kimapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanapitia. Kuna kuvumiliana, kupitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku watu wanabaki pamoja tu. Naweza kusema kwamba mapenzi ya kweli yapo, maana kuna watu wengi wanasema kwamba bana, kwa sasa hamna mapenzi ya kweli bana, ni kudanganyana, kupotezeana muda. Hapana bwana, mapenzi ya kweli yapo, labda kama mtu ambaye umempenda ndo hivyo, lakini mapenzi ya kweli yapo. Bwana, kwa leo tutazungumzia mahusiano ya mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, walikotoka na mpaka sasa walipo, kwa sababu tunafahamu walianzia mbali sana, ni changamoto nyingi sana ambazo walikutana nazo, lakini mwisho wa siku waliamua kuzishinda changamoto hizo kwa kuamua kubaki na msimamo wa kuwa wao wanapendana na hawataachana leo na kesho kiama. Sasa siku ya leo utafahamu mahusiano haya jinsi ambavyo yanadumu kwa muda mrefu, lakini pia jinsi gani ambavyo Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanapendana. Utafahamu yote hayo kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo ambaye bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification kwa gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, kama jinsi ambavyo nilivyosema kwamba bana, mapenzi ya kweli yapo, mahusiano ya kweli yapo. Maana watu wengi wanasema kwamba bana, kwa sasa hamna mahusiano ya kweli, hamna mapenzi ya kweli, watu ni kupotezana muda na vitu kama hizo. Labda mtu ambaye umempenda ndiye mtu ambaye hakupendi tu, lakini watu wanapendwa bwana, watu wanapendana bana. Naweza kusema kwamba mahusiano ya kweli yapo. Bwana Zari pamoja na mzee mzima Diamond walianzia mbali sana. Kipindi hicho tunakumbuka kwamba mzee mzima Diamond alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu, lakini mwisho wa siku waliamua kuachana na Wema Sepetu kwa sababu ya sababu ambazo hatukuweza kuzifahamu kwa haraka zaidi, lakini tulishuhudia kwamba wao waliweza kuachana. Na walivyoachana sio kwamba mzee mzima Diamond hapo ndipo alikuwa na mahusiano, hapana. Alikaa muda mrefu bila kuwa na mahusiano, lakini mwisho wa siku aliweza kumpata mrembo ambaye ni Zari the Boss Lady. Na mwisho siku tukaona kwamba mzee mzima Diamond ameanzisha mahusiano na Zari the Lady, lakini pia stories zinasema kwamba Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond walikutanaga kipindi fulani hivi kwenye ndege. Diamond alikuwa anasafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mambo yake ya mziki. Ni zamani kidogo kipindi hicho, lakini mahusiano yao yalianzia hapo baada ya wawili hao kuweza kubadilishana mawasiliano, na hapo ndipo Zari alifahamu kwamba yuko karibu na mzee mzima Diamond Nasibu, nguli wa Bongo Flava hapa Tanzania. Lakini kwa kipindi hicho alikuwa anatamba na ngoma zake nyingi sana, ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana katika masikio ya Tanzania walio wengi. Toka kipindi hicho mwaka 2013 na kuendelea, tulishuhudia kwamba mzee mzima Diamond alianza mahusiano na Zari the Boss Lady, na mahusiano yao yalidumu kwa muda mrefu sana. Lakini pia mwisho wa siku waliweza kumpata mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Tiffah. Lakini kabla ya hapo tulishuhudia kwamba mahusiano yao yalikuwa na changamoto iliyo kubwa sana, kwa sababu kipindi hicho Wema Sepetu alikuwa anawapiga vita sana Zari pamoja na mzee mzima Diamond, ikionyesha kwamba anampenda bado mzee mzima Diamond. Lakini kipindi hicho Diamond tayari alishakuwa na mahusiano mengine pamoja yeye na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo isingewezekana tena Zari aweze kumwachia mzee mzima Diamond au Diamond aweze kuachana na Zari the Boss Lady arudi tena kwa Wema Sepetu. Haikuwa rahisi kwa mzee mzima Diamond. Kwa hivyo Diamond akaamua kusonga mbele na mahusiano yake, ijapokuwa changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Wengi walizungumza vilivyo vingi wakisema kwamba mzee mzima Diamond analelewa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ilifahamika kwamba Zari the Boss Lady aliolewa na mfanyabiashara mkubwa sana anaitwa Ivan. Wengi walifahamu kwa jina hilo, lakini pia wengi walimfahamu kwa misaada yake ambayo alikuwa anaitoa kule Afrika Kusini na sehemu nyingi ambazo alikuwa anatoa misaada yake. Kwa hivyo wengi walifahamu kwamba Zari ndiye ambaye anamlelea mzee mzima Diamond, lakini pia anamsaidia masuala ya pesa na vitu kama hizo.
Wengi walizungumza hivyo kwamba mzee mzima Diamond anasaidiwa sana na Zari the Boss Lady masuala ya kipesa na vitu kama hizo, na wengi waliamini kwamba Zari ni mwanamke tajiri sana kwa kipindi hicho, na ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa. Lakini kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kwamba mzee mzima Diamond alikuwa anasaidiwa kipesa kwa sababu mwanamke ambaye naye ana pesa na vitu kama hizo, wengi walizungumza vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii. Ijapokuwa kwa kipindi hicho hapa Tanzania Instagram ilikuwa haijapamba moto sana kama jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Sasa hivi bana, kuna wambea kibao, kuna wengi ambao wanazungumza vingi kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kuna utofauti mkubwa sana toka zamani mpaka kipindi hiki ambacho tupo sasa hivi. Kwa hivyo kipindi kile watu walizungumza vingi sana kwa sababu labda walikuwa hawazifahamu au hawazioni juhudi za mzee mzima Diamond katika mziki wake, lakini baadaye waligundua kwamba mzee mzima Diamond anaupambania mziki wake yeye mwenyewe, wala hategemei msaada wa mtu yoyote yule. Hapo ndipo ikaonekana kwamba bana kuna mapenzi ya kweli, kwa sababu Zari the Boss Lady ilionekana kwamba anampenda sana mzee mzima Diamond na ana mahusiano ya kweli, mapenzi yake yalikuwa ya kweli wala hayakuwa ya kuigiza. Bwana, mtoto wa kwanza ambao alimpata ambaye ni Tiffah. Mtoto huyo wa kwanza ilizua changamoto na mjadala mkubwa kunako IG kwa kipindi hicho, wengi wakisema kwamba mtoto huyu sio wa kwake kwa sababu hafanani kabisa na mzee mzima Diamond. Na wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba kwa sababu mzee mzima Diamond alishindwa kumpa mimba Wema Sepetu, amewezaje kumpa Zari the Boss Lady? Hapa kulikuwa na mchanganuo mkubwa sana, wengi wakishindwa kuelewa kwamba imekuwaje hii, mbona mzee mzima Diamond alikuwa hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, imekuwaje amempa Zari the Boss Lady? Na hapa ndipo ambapo ilikuwepo siri kubwa sana bila kufahamu, labda tatizo lilikuwa kwa huyo mtu ambaye alikuwa na date na mzee mzima Diamond kwa kipindi hicho. Diamond hakukaa mbali na hakuchelewesha kabisa, aliweza kumpa mimba Zari the Boss Lady, mimba nyingine ya pili. Hapo walizaa mtoto mwingine ambaye anaitwa Nillan. Hapo ndipo ikafahamika kwamba bana hawa ni watu ambao wanapendana sana, lakini pia ikafahamika kwamba mzee mzima Diamond hana shida katika swala hilo kama jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumza kipindi hicho. Lakini pia tunafahamu kwamba mzee mzima Diamond aliimba nyimbo nyingi sana toka ameanzana na Zari the Boss Lady mpaka sasa, nyimbo zake ambazo ameimba ni nyingi sana akiwa karibu na Zari the Boss Lady. Lakini nyimbo ambayo tunaifahamu, Je Utanipenda, ambapo Zari the Boss Lady pale alishiriki kama video queen katika video ile. Lakini kuna nyimbo nyingine nyingi ambazo zimeimbwa, ambapo kuna nyimbo ambayo Linex alimshirikisha mzee mzima Diamond, nyimbo hiyo ambayo inaitwa Salima. Wengi wanaikumbuka sana nyimbo hiyo, na bila shaka toka nimeanza story hii hapa kuhusiana na mahusiano ya mzee mzima Diamond ulikuwa hujafahamu hiyo picha hapo ni picha ambayo imetoka katika nyimbo gani. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba wengi wamekuwa wakimfuatilia sana mzee mzima Diamond, huenda kuna watu ambao walishtuka kuhusiana na picha hiyo ambayo nimeiweka hapo kwamba ni picha ambayo inatoka katika baadhi ya nyimbo ambazo mzee mzima Diamond aliwahi kushirikishwa kipindi cha nyuma na Linex. Kwa hiyo ni moja kati ya ishu kubwa ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini hapa tumezungumzia kidogo kuhusiana na mahusiano ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba hamna mahusiano ya kweli. Ndio maana nikajaribu kuzungumzia hili swala la Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, walikotoka mpaka sasa walipo bwana ni mbali, lakini wamevumilia changamoto kibao na mpaka sasa wako pamoja, wanazidi kuwalea watoto wako pamoja. Hapo ndipo tunaamini kwamba mapenzi ya kweli bana yapo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe. Lakini pia kama bado hujaweza kutoa maoni yako hapo chini, toa maoni yako kuweza kuniambia kuhusiana na issue hii ambayo inazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini pia unaweza kuniambia kuhusiana na picha hiyo hapo, huenda mimi nikawa nimekosea kwamba picha hiyo haitoki kwenye ile ngoma ya Linex ambayo alimshirikisha mzee mzima Diamond, ngoma ambayo inaitwa Salima. Kwa hivyo unaweza kutoa maoni yako kuniambia kwamba picha hiyo inatoka katika nyimbo gani.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.